Kwa jina naitwa Masudi Ali Hamadi kutoka Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Ni mwanafunzi katika chuo hichi katika fani ya Drone pilot katika benchi hii ambayo tunaendelea nayo. Nje ya mafunzo haya ni kwamba professional yangu ni masuala mazima ya habari. Kwa hiyo katika taasisi yangu mimi niko katika kitengo cha habari.
Aha. Kwa hivyo nini hasa kilikushawishi kuja kusomea mafunzo ya kurusha ndege nyuki, na ni kwa namna gani umeona kwamba yanaendana au yanarandana katika fani yako ya habari?
Kwanza kabisa kabla kukujibu swala lako, ningependa kwanza kushukuru uongozi wa taasisi yangu ya Baraza la Wawakilishi chini ya katibu wetu Raya Isa Mselem kwa kufikiria na kuamua kwa makusudi kutuleta katika chuo hichi kuweza kujiunga katika mafunzo haya, mafunzo ambayo kwa kweli kwetu sisi yatatusaidia sana kutokana na mabadiliko na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kama tunavyoona sasa hivi kwamba mambo yote yamekuwa na kwenda kisayansi na teknolojia. Kwa hiyo kuja katika chuo hichi kwamba inatupa nafasi sisi ya kuweza kwenda sambamba na wenzetu, kwa sababu sisi kazi zetu mara nyingi unakuta tunafanya mambo ya habari, picha na nini. Kwa hiyo unakuta kuja kusoma mafunzo haya ya uendeshaji wa hizi ndege nyuki, manake sasa tunakwenda kufanya mapinduzi katika kitengo chetu cha habari, lakini pia vile vile tunakwenda kufanya mapinduzi katika taasisi yetu, na pia vile vile tunakwenda kuipunguzia ofisi gharama wakati tunapotaka kutumia vifaa kama hivi, kwa sababu hapo awali tulikuwa tukifanya program zetu inatulazimu kama tunataka kutumia baadhi ya picha ambazo tutumie drone, inabidi tukodi watu nje. Lakini sasa hivi ina maana tutakaporudi, tutakapohitimu mafunzo haya na kurudi ofisini, tayari tumeenda kufanya mapinduzi makubwa katika kufanya kazi zetu kwanza ziwe nzuri, ziwe bora na zenye viwango na kukubalika katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo naushukuru pia uongozi wa chuo kwa kutupokea na kutupa mafunzo haya vizuri, na wamejitahidi kusema kweli, na mpaka sasa hivi kama mnavyoona tayari tumekuwa na uwezo wa kurusha. Tumekuja hapa hatujui kitu, lakini tumepewa elimu ile ya darasani na tumefanya mitihani, na sasa hivi tupo katika hapa mafunzo ya vitendo na tunaendelea vizuri, na nyewe wenyewe mmejionea jinsi tunavyorusha. Kwa hiyo alhamdulillah, tunafikiri tukimaliza wiki zetu mbili basi tutakuwa tuko pazuri, na kusema kweli tunakwenda kufanya kitu kikubwa sana, na sisi tutakuwa ni mabalozi katika kuwahamasisha wenzetu katika taasisi nyingine za serikali na taasisi za kawaida na watu binafsi kwamba waje, kwa sababu kozi ni nzuri, ni kozi ambayo kwa sasa hivi ni kozi ambayo inaweza pia ni fursa kwa mtu ambaye bado hajakuwa na ajira moja kwa moja, basi kwake pia ni fursa utakapoweza kujua urushaji hivi, kwa sababu urushaji huu utakapokuja huku chuoni tofauti na unavyokuwa mitaani. Maana ukija chuoni unaelewa sheria na kitu gani kinatakiwa. Ina maana tayari mimi sasa hivi nikirudi nakuwa ni pilot ambaye mwenye cheti, mwenye leseni. Kwa hiyo ina maana tayari nishajifungulia fursa nyingine, ukiacha ile mbali ya kufanya kazi zangu tu za ofisini ziwe nzuri na kuitangaza taasisi yangu vizuri, lakini naweza nikafanya kazi zangu pia binafsi.
Unaweza kufanya kazi zako binafsi. Shukrani.